Jambo la kwanza nikiri kwamba sekta ya habari kwangu mimi ni watu muhimu sana. Nikisema ni watu muhimu sana, huwa natamani hata maisha yangebadilika kwa leo leo, lakini wakati fulani inawezekana inaweza kuwa ni ngumu kidogo. Kupashana habari ni jambo la kawaida sana, lakini ili kufanya maelezo kuwa habari ni jambo la kitaaluma. Na kwa mantikio, mimi naamini hapa nimekaa na wanataaluma wenyewe hasa wanaoweza kuifinyanga taarifa ikawa habari. Kwa hiyo mimi nimekuja kawaida hasa hasa nije nisikie mlicho nacho, lakini zaidi nimekuja kwa sababu sijawahi kuonana tangu mimi nimehamia Dar es Salaam, lakini huko kwingine kote huwa nakuta kuna clubs, lakini kwa hapa nilikuwa bado sijaonana naye. Lakini tatu, nimekuja ili tu kuambia kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anajali sana sekta ya habari nchini. Sasa anajali vipi? Labda itakuwa ni maelezo machache machache ambayo tutaendelea kuyaeleza. Kuna mahali tunashindwa kutenganisha kati ya agent na mwandishi wa habari mwenye taaluma yake. Sasa kwa kuwa tunashindwa kutofautisha na kutenganisha, na kwa kuwa na nyie pia kuna muda mnashindwa kuwakamata, maana yake hilo limeingia kuwa changamoto kubwa katika tasnia hii ya habari kwa ujumla wake. Lakini jambo la pili, nilikuwa wakati nimezungumza nao niliwaambia leo tunayasoma sana magazeti katika nakala ngumu, lakini kesho very likely kwamba hizi nakala ngumu zote zinaweza zikaja kujiphase out kwa sababu ya teknolojia, na kwamba taarifa nyingi leo zinaweza zikawa sasa zinaanza kuhifadhiwa katika nakala tete, kwa maana text au matini inakuwa saved katika software, na kwa mantikio unakuta kwamba kila kitu kinaruka kiwa katika mifumo hiyo, na kwamba mtu anaweza kukiaccess katika mfumo huo huo kulingana na teknolojia hiyo hiyo. Sasa yule aliyewekeza katika magazeti na aliajiri, maanake very likely kwamba baada ya muda fulani inawezekana pengine akaanza kujipanga, atatoa wapi fedha, atatoa wapi hela za kuwalipa watu, kwa sababu taaluma yake inakuwa tayari imekwishaanza kuviziwa na teknolojia ambayo ipo. Lakini jambo la tatu niliwaambia kwenye mambo ya teknolojia leo kwenye cyberspace bado kuna vitu vingi sana ambavyo hatujaviaddress. Sasa kwenye tafsiri ama kwenye reporting, cha kwanza ni intention ya anaye report taarifa, ambayo pia huwa kuna intention ya user wa lugha kwenye maeneo fulani. Kwa bahati mbaya sasa hivi kuna interpretation ya theme, kuna interpretation ya text, ufasiri wa matini usiozingatia muktadha. Wanasema most of the people now wanafanya interpretation ya text out of context. Kwa mfano mimi leo niko nazungumza na waandishi hapa wa habari na nazungumza na klabu hii muhimu sana, lakini nazungumzia hapa Anatoglo, lakini nazungumzia pia mazingira ya Dar es Salaam. Kwa bahati mbaya, inawezekana taarifa yangu ikaondoka hapa ikaenda moja kwa moja Katavi. Sasa neno ambalo pengine hapa nilizungumza katika hali ya kawaida, linapofika Katavi linafika tayari likiwa halina context, na tayari kwa sababu is out of the context, Katavi anaonekana ni matusi, lakini Anatoglo anaonekana ni jambo la maana. Sasa kuto kuhawilisha context ama kuto kuhawilisha muktadha imekuwa nayo ni sehemu ya matatizo makubwa katika ufasiri wa matini. Kwa hiyo nikadhani pia kuna umuhimu wa kuanza kupata majina halisi kutoka kwenye vyombo ambavyo tunaviripotia ama kuifanyia kazi, ili wakati fulani tunapoitana tuitane rotationally kulingana na maeneo tunapofanyia kazi.
Ni kwamba chochote unachokifanya ambacho electronically kiko saved na kiko tunasema kimekunjiwa katika technology, is embedded within a certain technology. Maana yake ni kwamba hauna jeuri ambayo unaweza ukaifanya, na kwa mantikio ni rahisi kwa maana ya traceability, ukatrace vizuri, lakini uka-access pia kwamba mtu huyo aliyefanya jambo hilo na aliyefanya jaribio hilo ni nani. Sasa haya mambo kwenye cyberspace na kila kitu, maana yake kuna vitu vingi vinahitaji ili angalau kuwa addressed. Sasa nini nafasi ya mwandishi wa habari katika ku address issues ambazo leo zinaweza zikawa zipo katika issue inayoitwa cyberspace? Sasa niliwaeleza wenzangu hawa kidogo, ni wewe ndio uliripoti huo uongo, alafu baadaye ukaja kucost jambo jingine baadaye, watu wakachinjana, watu wakauana na vitu vingine, basi hapo inakuwa ni jambo baya zaidi.